Mikono yangu nainua kwako,
Achilia makofi ya sifa na shangwe kwa Bwana. Mpe Yesu shangwe, mpe Yesu shangwe, vigelegele kwa ajili ya Bwana wa utukufu, Mungu mwenye nguvu. Haleluya! Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya wakati wa mzuri. Tunakuhitaji tena kwa ajili ya neno. Asante kwa ajili ya yote, asante kwa ajili ya vyote. Wewe uliye juu ya vyote na mfalme wa wafalme, jina lako litukuzwe na mapenzi yako yakatimizwe tena katika jina la Yesu Kristo. Damu yako inene mema kwenye anga lote na malango yote. Milima isikie, miti isikie, mabonde yasikie, ardhi isikie. Wewe ni mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Umetukuka, umetukuka. Asante kwa sababu unahimidiwa wewe, unatukuzwa wewe, na tuko hapa kwa ajili ya utukufu wa jina lako kama ulivyotuagiza, katika jina lako lipitalo yote. Amen. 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 Unaweza ukachukua nafasi yako ukaketi hapo kwa utulivu kabisa, na Yesu ni mwema ambaye anakwenda kufanya jambo jingine jioni ya leo kwa siku ya leo. Jina la Bwana litukuzwe. Amen, amen. Tunamshukuru Mungu ambaye ameendelea kutulinda, kutuongoza na kutuwezesha tangu siku ya Jumapili mpaka leo. Ni neema ya Mungu na ni mkono wake na ni kwa fadhili zake, nasi tunaendelea kumshukuru na kumtukuza kwa utukufu wa jina lake na sawasawa na mapenzi yake ambayo ameendelea kufanya jambo katikati ya mji huu, ndani ya mji huu. Bwana Yesu asifiwe watu wote. Amina, amina, amina. Kwa majina, kwa wale ambao bado hawajafahamu jina langu, naitwa Elimlinzi Jeremia Mbise, ni mwinjilisti kutoka pale Dar es Salaam, na tunaendelea na huduma ya neno la Mungu mahali hapa. Tupo kwa ajili ya Yesu, hatupo kwa ajili ya kitu kingine. Amen. Mwambie jirani yako tuko hapa kwa ajili ya jina la Yesu. Mwambie jirani yako tupo kwa ajili ya utukufu wa Yesu. Mkutano, haleluya. Tuko hapa kwa ajili ya Yesu. Amen. Amina. Kuna wengine wanatangaza matangazo ya ajabu huko mtaani. Sasa ni vizuri tukawaambia wanyamaze kimya, kwa sababu hatuko hapa kwa sababu nyingine. Tumemleta Yesu, tunamhubiri Yesu, tunatangaza habari za Yesu. Amen. Wewe unayetangaza kwamba hawa sijui mavitu gani mavitu gani wamekuja kwa nguvu sio za Mungu, basi tukuombe ukanyamaze kimya, ukanyamaze, kwa sababu tukisimama hapa tukamwambia Mungu afanye jambo kwa ajili yako, anaweza akafanya saa hiyo hiyo, kwa sababu tupo kwa ajili yake. Hatupo kwa ajili ya mtu, wala hatupo kwa ajili ya fedha, wala kwa ajili ya mali, wala kwa ajili ya kitu kingine. Kwa hiyo wanaokutangazia habari za ovyo huko mtaani, waambie wanyamaze kimya. Amen. Hebu tuseme wakanyamaze kimya. Aha. Alafu usiku kuna wengine walikuja pale nilipolala. Kuna mmoja mwanaume mnene mwenye nguvu nguvu hivi alikuja dirishani, nilikuona. Alafu alipotoka huyo akaja kijana mwenye upanga, alikuja kushindana na mimi. Na watangazia mkome na mniache kabisa tabia hiyo. Amen. Acha, acha kabisa. Wewe huwezi kushindana na sisi hata kwa chembe, kwa sababu sisi hatuko sisi wala sio sisi tunaoishi, bali anayeishi ni Kristo. Amen. Hatuko hapa kwa ajili ya nguvu zetu wala kwa uwezo wetu, tupo kwa ajili ya Yesu. Kwa hiyo acha kabisa. Kama wewe ni mchawi au kama wewe ni mwanga au kama wewe ni Freemason, sisi sio Freemason, sisi ni watumishi wa Bwana na tupo kwa ajili ya kazi moja. Tumetoka mbali kabisa, tumekuja mahali hapa kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo nikusii kwa jina la Yesu, kabla watumishi wa Mungu hawajasema neno, usirudie tena. Uliyekuja dirishani, ulikuja dirisha la mkono huu wa huku kuchungulia, mwanaume mnene mwenye manguvu nguvu hivi, alafu mwingine kijana ulikuja na upanga. Lakini tunaona ulivyopigwa. Kama uko hapa ulipigwa sawa sawa.
Alafu nikataka kukanyaga lakini nikakuhurumia. Sasa ukirudia utakanyagwa kweli. Anajielewa, anajua. Haleluya. Jamani, hatutangazi kwa sababu tunataka watu wacheke au watutishi watu, lakini watumishi hao wa Mungu wako hapa kwa ajili ya kazi njema ya ufalme wa Mungu. Na watu hao wako hapa wanahitaji msaada wa Mungu. Wako hapa kwa sababu ya kuponywa. Wewe usifanye mchezo, usitangaze matangazo mabaya. Tuko kwa kazi ya Bwana, tuko kwa shughuli moja maalum katika jina la Yesu. Haleluya. Asante Yesu ambaye umetuongoza tangu siku ya Jumapili. Tunamshukuru mtumishi wa Bwana ambaye ametuongoza vizuri kabisa. Bwana akupe mafuta tena na kibali na nguvu na nguvu katika jina la Yesu. Amina. Asante sana wachungaji ambao wameendelea kuwa pamoja na sisi, na ni siku nyingine nzuri kabisa. Basi huduma hii pia umeambiwa kwamba itakuwa kwenye YouTube channel, na unaweza ukaingia kwenye YouTube channel ukaandika Elimlinzi Mbise. Ukiingia kwenye YouTube ukiandika Elimlinzi Mbise utakutana na huduma hizi na zingine zipo nyingi, lakini pia namba ni 0787 62 75 91. 0787 62 75 91. Bas, karibu sasa tupate kusoma neno la Mungu. Mwambie jirani yako, sikiliza neno la Bwana. Mwambie jirani yako, sikiliza neno la Bwana. Haleluya. Amen. Nasoma Isaya 62, nitaanzia mstari ule wa kwanza mpaka ule wa tatu. Isaya 62 mstari wa kwanza mpaka ule wa tatu, neno la Mungu. Kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapo tokea kama mwangaza, na wokovu wake kama taa iwakayo. Na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako. Nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa katika kinywa. Narudia tena mstari wa pili. Na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako. Nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana, nawe utakuwa taji ya uzuri katika mkono wa Bwana, na kilemba cha kifalme mkononi mwa Mungu wako. Sema na mimi amina. Haleluya. Tuliendelea kujifunza habari njema sana kwamba Yesu anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Na kwamba Yesu anatuita na kwamba kwake kuna nira iliyo laini na mzigo ulio mwepesi, kwamba kwa Yesu kuna amani, kuna furaha, kuna baraka. Lakini jioni ya leo tena tunaendelea kuona habari za neno la Mungu analosema nasi kwa jioni ya leo, kwamba anasema kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia. Mungu anasema kupitia nabii Isaya ya kwamba kwa ajili ya Sayuni hata nyamaza, hata nyamaza. Kwa ajili ya Sayuni anasema hata nyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu hata tulia. Mungu anapotazama anaona kuna jambo analiona katikati ya watu wake, na ndipo anatoa habari hii, ndipo anaposema maneno haya. Na labda utaanza kufikiri kwa habari ya Sayuni na Yerusalemu. Anaposema habari ya Sayuni, anasema habari ya ngome, habari ya ngome. Sayuni ni mahali pa ngome ya Bwana. Sayuni ni mahali pa ngome ambako Bwana ameweka makao yake, watu wake. Ni mahali ambako Bwana atakutana na watu wake. Sayuni kwa lugha nyepesi tuseme ni ngome au ngomeni mwa Bwana. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Sayuni ni ngomeni mwa Bwana, mahali pa ngome ya Bwana. Na Mungu anasema kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza.
Nyamaza. Hasa ngomeni mwa Bwana. Kwa hiyo Mungu anawatazama watu walio kwenye ngome yake, na anasema kwa sababu kuna watu wako kwenye ngome yake, anasema kwa ajili yao hata nyamaza, kwa ajili ya watu wao hata nyamaza, kwa ajili ya watu waliokaa kwenye ngome hata nyamaza. Jina la Yesu litukuzwe. Haleluya. Ndio sababu tunakuletea habari za Yesu. Ndio sababu tunakuhubiri habari za Yesu, kwa sababu katika Yesu Kristo tunapata ngome salama. Ukija kwa Yesu umekuja kwenye ngome ya Bwana. Ukikaa kwa Yesu maana yake uko kwenye ngome salama. Mwambie jirani yako uko kwenye ngome salama. Mwambie kwa Yesu kuna ngome salama. Mwambie kwa Yesu kuna ngome salama. Kwa hiyo anasema watu walio kwenye ngome ya kwake Mungu anawatazama na anasema kwa ajili yao hata nyamaza, ni mpaka haki yako ipatikane. Inawezekana kuna haki yako imeibiwa, inawezekana kuna maisha ambayo unayaishi haupo kwenye haki ya Bwana. Akitazama anasema hatatulia, ni mpaka haki yako iweze kupatikana, ni mpaka lile la kwako ambalo Bwana alikusudia, anasema ukalipate. Kwa hiyo sharti ni moja, kaa ngomeni mwa Bwana. Nisaidie kumwambia jirani yako, kaa kwenye ngome ya Bwana. Mwambie kaa Sayuni ya Bwana. Mwambie kaa katika mji wa Bwana. Mwambie kaa katika Yerusalemu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunahitaji watu waje kwenye ngome ya Bwana. Sikiliza, ziko ngome za mashetani, ziko ngome za waganga wa kienyeji, ziko ngome za mizimu. Kwenye milima kuna wengine wameweka ngome, kwenye mabonde kuna wengine wameweka ngome, ngome ambazo ni za ufalme wa giza. Nasi hapa tunahitaji watu waingie kwenye ngome ya Bwana. Tunahubiri, tunaomba, tunatangaza habari za Yesu kwa sababu tunahitaji watu watoke kwenye ngome walioshikiliwa. Wengine wamekamatwa katika giza, wamekamatwa kwenye mamlaka za kuzimu, wamekamatwa na vitu vya ufalme wa shetani, wamekamatwa na ngome za machifu, wamekamatwa na ngome za waganga, wamekamatwa na ngome za wachawi, wamekamatwa na mamlaka za majini na mapepo. Nasi tuko hapa kwa ajili ya jina la Bwana. Waliokamatwa kwenye ngome nyingine watoke kwenye hiyo ngome, wache kwenye ngome ya Bwana. Lazima waachilie, wache kwenye ngome ya Bwana. Sikiliza, wanaoshindana na sisi usiku wanakuja kupambana ni kwa sababu ngome zao zimepigwa, na tutazipiga, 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 tutazibomoa, tutaziharibu, kwa sababu Bwana wa majeshi asema tubomoe, tuangushe, tuvunje. Sema amen, sema amen, sema amen. Oh, jina la Yesu ni ngome yetu, jina la Yesu ni ngome yetu, jina la Yesu ni ngome yetu. Milima sikia, mabonde sikia, miti sikia, ardhi sikia, kaskazini sikia, kusini sikie, kila mahali wasikie. Lazima wajue hiyo miungu iliyokaa katika mazingira haya, hayo malango ya kuzimu yanayofuatilia maisha yako, lazima wasikie na wajue ya kwamba wanapaswa kuachilia. Wako watu wamekamatwa kwenye ngome, na jioni ya leo tena tunakwenda kutamka na kuamuru mamlaka na ngome zote za ufalme wa adui zilizokamata miguu ya watu, zilizokamata majina ya watu, zilizokamata fikra za watu, zilizokamata maisha yako, lazima waachie katika jina la Bwana wa majeshi. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Oh. Yuko Yesu kwa ajili ya maisha yako. Yuko Yesu. Sikiliza, Mungu anasema sita nyamaza, sita tulia, sita nyamaza, sita tulia. Nami ni maombi yangu katika jina la Yesu, Mungu asitulie wala asinyamaze. Moto umewaka, moto uliowaka utaendelea kuwaka, utaendelea kuwaka, utaendelea kuwaka, utaendelea kuwaka, utaendelea kuwaka, utaendelea kuwaka. Wapi mikono inapunga kwa Yesu? Hebu punga mkono namna hii. Oh, moto utawaka, moto utawaka, moto utawaka. Lazima wapigike, lazima wapigike kwa jina la Bwana. Oh, tunaye Bwana wa majeshi.
Tunaye Bwana wa majeshi, tunaye Bwana wa majeshi, tunaye Bwana wa majeshi. Sikiliza, wao wanataja mapango ya mawe, wao wanataja mairizi, wao wanataja uganga, wao wanataja mavitu ya ovyo ovyo, mairizi na vingine. Sisi tunalitaja jina la Bwana, tunalitaja jina la Bwana. Jina la Bwana litawakatilia mbali, jina la Bwana litawamalizia mbali. Kwa jina la Bwana wataachia. Haleluya, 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 Nzugelo.
Amen. Amen.
Haleluya Tanzania, haleluya watu wa Mungu, haleluya, haleluya wana wa Mungu, haleluya. Lazima wataachia. Bwana asema sitatulia, hatatulia, hata nyamaza, wala sasa asinyamaze kwa ajili ya Nzugelo, kwa ajili ya Mpwapwa, kwa ajili ya Dodoma, kwa ajili ya Singida, kwa ajili ya Morogoro, kwa ajili ya Tanzania. Bwana asinyamaze, asitulie, hata haki ipatikane, hata wokovu upatikane, hata maisha yako yapate haki iliyo sahihi. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Rabo sandara baba baba baba. Yo. Yes. Go. Mungu asinyamaze wala asitulie. Wako watu wameteswa, wamewekwa kwenye mapango milimani, wamewekwa kwenye mabonde, kwenye miti. Wako watu wamekamatwa na maagano mbalimbali yaliyofanyika tangu mwanzo. Bwana amesema kwa ajili ya watu hao sitanyamaza wala sitatulia hata haki yao iweze kupatikana. Isaya 54 mstari wa 14 anasema utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Wako watu wameonewa na majini, wako watu wameonewa na uchawi, wako watu wameonewa na uganga, wako watu wameonewa na magonjwa, wako watu wanateswa. Yesu amekuja, Yesu yupo ili usionewe, uishi maisha ya furaha na amani, uishi maisha ya baraka, uishi maisha ya ushindi, uishi maisha ya kutukuza Bwana, uishi maisha yenye haki. Haki yako ipatikane, utakuwa mbali na kuonewa. Na Bwana ametangaza, anasema hakika lazima waliofungwa wafunguliwe katika jina la Yesu. Sema amina, sema amina, sema amina. Lazima waliofungwa wafunguliwe. Leo kwa bahati nzuri nilikuwa katika milima ile, nikasema ee Bwana, neema yako inisaidie niweze kurudi tena kwa wakati mwingine katika mji huu, tukaihubiri habari njema ya ufalme wa Bwana. Na wale mnaokuja usiku kutujaribu watumishi wa Bwana, ninawashukuru sana kwa sababu mmenitia hasira ya kurudi tena mahali hapa kwa ajili ya kutangaza habari za ufalme wa Bwana wa majeshi katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ho, ho, ho. Mmetia hasira, mmesababisha tuendelee kuchochea moto. Tutauchochea, tutauchochea, tutauchochea. Watumishi wa Bwana tukachochee, watumishi wa Bwana tukachochee katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Yuko Bwana wa mabwana ambaye anatusaidia, ambaye anatusimamisha. Usifikiri tumeacha kulala kwenye vitanda vyetu, kwenye nyumba zetu, tumeacha miji yetu tukaja hapa bure. Tumekuja na Yesu, tumemleta Yesu. Ujumbe huu nilipewa kwa muda mrefu. Ujumbe huu niliosoma hapa Isaya 62, sikupewa jana wala juzi, na Mungu anakusudi nao kwa ajili ya mahali hapa. Mungu asinyamaze wala asitulie katika jina la Yesu. Jambo lingine analosema hapo ni kwamba anasema atakupatia jina jipya, atakupatia jina jipya. Hebu sema jina jipya. Nyosha mkono wako hivi, hebu sema jina jipya. Hey, hey, hey. Wako watu wanaenda kupewa majina mapya, majina mapya, majina mapya, majina mapya, majina mapya, jina jipya, jina jipya. Maana yake kuna watu walikuwa na jina, jina walilokuwa nalo limefanywa kuwa kitu kilichoharibika. Wanahesabika kana kwamba ni misukule, wanahesabika ya kwamba ni machangudoa, wanahesabika ya kwamba ni walevi, wanahesabika ya kwamba ni wevi, wanyang'anyi. Leo Yesu anahitaji kukupa jina jipya. Nisikilize kijana, Yesu anahitaji kukupa jina jipya, Jina la kaya liondolewe. Majina unaitwa mlevi, unaitwa chapombe, unaitwa changudoa, unaitwa mzinifu. Leo Bwana anasema atakupa jina jipya litakalotajwa na kinywa chake. Sema amina. Yes. Ukapewe jina jipya, ukapewe jina jipya, ukapewe jina jipya. Mungu anasema sitatulia, sitanyamaza hata akipatikane tena, hata upate jina jipya, jina, jina, jina litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Punga mkono namna hii, punga mkono namna hii. Wengine wamepewa majina na mabibi zao na mababu zao. Wengine majina yao yamekamatwa juu ya milima. Wengine majina yao yameandikwa kwenye vilabu vya pombe. Wengine majina yao yamekamatwa kwenye kubeti. Majina yao yamekamatwa. Nisikilize kijana, unaweza ukaona ufanikiwi, kumbe jina lako linatumiwa na wachawi na waganga, linatumiwa na vitu walivyotengeneza Wachina. Leo kapate jina jipya, jina, jina, jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana.
Hallelujah.
Wengine majina yao yako kwenye vilabu vya pombe. Kwa hiyo kila siku jina lako wameliandika, walikamata. Muda ukifika wanakukamata, unakimbilia. Alihubiri mtumishi wa Bwana hapa, wanakimbilia kwenye baa, kwenye pombe, kwenye vilabu. Wengine majina yao yamekamatwa kwa waganga wa kienyeji. Kama uliwahi kwenda kwa mganga wa kienyeji, ujue jina lako limekamatwa na mganga huyo wa kienyeji ulienda. Leo tunahitaji linyang'anywe, litoke huko, ulishe, liitwe jina jipya. Hey, sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunatangaza hapa, shetani unasikia, mapepo mnasikia, waganga wa kienyeji mnasikia, wachawi mnasikia, majina mliokamata mwiachie, watu wapewe majina yao kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Jina langu linakwenda kuwa jipya.
Jina langu linakwenda kuwa jina jipya.
Jina jipya. Sema jina jipya.
Jina jipya.
Sema jina jipya.
Jina jipya.
Yes. Oh, wapi jina lako lipo? Nisaidie kumuuliza jirani yako, jina lako unaitwaje? Ulibatizwa, umepewa jina unaitwa Yohana. Leo umepewa majina mengine mengi: mlevi, mzinzi, mwasherati, mtukanaji. Kwa nini hayo majina? Hayo majina ni ya kuzimu. Jina la ubatizo likasafishwe, libadilishwe, liwe na upya sasa kwa jina la Yesu. Lakini pia kama una jina la ubatizo, ni saa yako ya kwenda kupewa jina jipya. Wachungaji wapo, watakubatiza. Hata kama hutaki tukubatize sisi, wapo wachungaji kanisa la TAG, wapo wachungaji kanisa la Moravian, sijui kanisa la pale juu Anglikana, wapo, utabatizwa. Kama una jina lililoitwa na Bwana leo, upewe jina hapa, upewe jina. Hujawahi kubatizwa, ukabatizwa hapa leo. Au ulibatizwa ukaondoka ukaenda kwenye giza, leo ukapewe jina la Bwana. Yesu yuko hapa, anahitaji kukupa jina, jina lako likasafishwe, jina lako likageuzwe, litoke kutumiwa na wachawi na waganga na mapepo na walozi, liitwe ni jina la Bwana, ni jina linalotajwa na kinywa cha Mungu aliye hai. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Tupungiane mkono, tupungiane mkono. Jina, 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 ukapewe jina. Haya, tunakwenda kuiamuru milima. Majina ya mengine yamewekwa kwenye mapango ya mawe, mengine yamewekwa kwenye mito ya maji, majina mengine yameshikiliwa kwenye ardhi. Majina yakatoke. Jina lililokamatwa, unatumikishwa, unateswa, leo tunaliita jina lililokamatwa, jina lililokamatwa, jina lililonaswa na uchawi na uganga. Wangapi wanaamini leo wanakwenda kupata jina jipya? Wangapi? Hebu punga mkono, hebu punga mkono. Yawezekana una jina zuri tu, Lakini jina hilo kuna mahali limeandikwa, limekamatwa, unatumikishwa. Ni saa ya kuwekwa huru, ni saa ya kuwekwa huru.
Ndio, ndio,
Natangaza ni saa ya kuwekwa huru, ni saa ya kuachiliwa. Malaika wa vita, malaika wa vita na waje sasa kwa jina la Yesu Kristo. Hayo majina yaliyokamatwa, popote walipokamatwa, popote walipokamata nafsi yako, popote walikokamata maisha yako, popote walikokamata fikra zako, popote walipokamata maisha yako, popote walipoiba wakaficha hilo jina, wakakuficha kwa njia ya jina, mateso yote yanayoendelea maishani mwako kupitia jina lako leo, katika jina la Yesu Kristo, jina lako linafunguliwa, jina lako linafunguliwa, jina lako unapewa jina jingine, ukapewe jina jipya kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
yes, kwenye mapango, kwenye miti mikubwa, kwenye milima, kwenye mashamba. Yes, leo, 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 yes, tunatangaza, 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 tunatangaza hayo majina, hayo majina, hilo jina lake lililoiba, rejesha jina lake, rejesha jina lake, hilo jina, hilo jina, hilo jina, hilo jina, hilo jina, hilo jina, leo, leo, yes, yes, walioshika hayo majina wanapigwa, walioshika majina wanapigwa, walioshika majina wanapigwa, walioshika majina wanapigwa, walioshika majina wanapigwa.
Ndio mamlaka za giza lazima ziachie katika jina la Yesu. Mamlaka za kuzimu lazima ziachie katika jina la Yesu.
Haya majina kwenye mapango, mewaweka kwenye mapango, mewaweka kwenye mapango, haya majina tunawatoa,
Lazima waachie maisha yako, lazima waachie kazi yako, lazima waachie maisha yako, lazima waachie kwa jina la Yesu. Waliokamatwa kwenye mashimo lazima watoke kwa jina la Yesu.
ndio wanawaachia, wanawaachia, wanaachiliwa kwa majina yao.
Haya, natangaza sasa vita, iwe vita, iwe vita, iwe vita, iwe vita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mamlaka za giza ziachie kwa jina la Yesu.
Yes,
Kila walipokamata maisha yako, kila walipokamata maisha yako kupitia jina lako, huyo bibi aliyekamata jina lako, huyo babu aliyekamata jina lako, huyo babu aliyekamata jina, waliofunga majina yao kwa njia ya ukoo, kwa njia ya uganga na uchawi, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, lazima wakaachie katika jina la Yesu, lazima wakaachie kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
wote, wote, achia, achie, achie, achia, achia. Mizimu ya ukoo, mizimu ya ukoo, mizimu ya ukoo, mizimu ya ukoo, roho za uchawi, wewe uchawi uliyekamata jina lake, uliyekamata jina la mtoto huyo, roho ya uchawi uliyekamata hilo jina, achia
Yes. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Iruhusu sauti yako, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Waliokamata jina langu, waliokamata jina langu, sema wapigwe, sema wapigwe, sema wapigwe, sema wapigwe, sema wapigwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Waliokamata jina lako, waliokamata jina lako, wapigwe, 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 wapigwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema waachie, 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 waachie.
Wachie, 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 wachie. Ndio, wanaachia, wanaachia, wanaachia waliokamata hilo jina, hiyo mizimu iliyokamata hilo jina, wanaachia, wanaachia, wanaachia.
Haya, toka, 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 toka. Waliokamatwa kwenye mashimo, waliokamatwa kwenye mizimu, majina waliokamatwa kwenye vilabu, majina waliokamatwa kwenye pombe, majina waliokamatwa kwenye ulevi, majina waliokamatwa kwenye uzinzi, majina waliokamatwa kwenye uasherati, majina mabaya mabaya ya kuzimu, kwa jina la Yesu, haraka achia, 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 kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Wamekupeleka msituni, wamekamatia kwenye baa, wameandika majina yako vilabuni. Leo leo tunakuchomoa kwenye hivyo vilabu, tunakutoa huko kwenye vilabu, tunakutoa. Wameweka jina lako kwenye uzinzi, tunakutoa leo, tunakutoa leo, tunakutoa leo, tunakutoa huko walikopeleka jina lako, walikopeleka huko msituni, walikopeleka jina
Popote walipoweka jina lako liachilie, liachilie.
wakaandika na karatasi nyeupe, wakapeleka jina lako.
Yes. Ndio.
Leo leo tunanyang'anya, tunarejesha jina lako. Hiyo roho ya ukichaa walipeleka jina lako kwenye miti mikubwa, leo tunanyang'anya hilo jina, tunanyang'anya, tunarejesha kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, liachiliwe kwa damu ya Yesu, liachiliwe kwa damu ya Yesu, liachiliwe kwa damu ya Yesu, likasafishwe.
Naona moto, naona moto unafuatilia jina la mtu, moto unafuatilia jina la mtu, moto unafuatilia jina la mtu.
Wamekupachika jina jingine, tunaondoa hilo jina la adui, tunaondoa hilo jina la adui, tunaondoa hilo jina la adui, tunaondoa hilo jina la uadui, hilo jina la uovu, hilo jina la uovu, hilo jina la uovu, hilo jina la mateso, hilo jina la mateso, likaachie maisha yako, hilo jina la mateso likaachie maisha yako, katika jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka, achiwa, toka, achiwa, sema njoo.
Yes, huyo nyoka, huyo nyoka aliyemeza jina lako, huyo nyoka aliyemeza jina lako akaachilia majina ya makufuru. Ulikuwa na jina jema.
Hebu toa sauti, sema njoo.
Njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina kwenye Kaburi unapigwa sasa, wanapigwa walioshikilia, waliokushikilia wanapigwa, wanapigwa, wanapigwa.
Hebu sema njoo, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nyosha mkono wako. Praise. Damu ya Yesu ina mema.
Inanena mema.
Damu ya Yesu